Ndugu wazazi, hakuna jambo muhimu katika maisha haya kama salah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu na baina ya wasiokuwa Waislamu ni salah, na mwenye kuiacha salah hakika huyo amekufuru. Na katika hadithi ambayo wengi katika ulama hadithi wameitani inasema ya kuwa as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din waman tarakaha faqad hadama ad-din. Sala, ndugu zangu, ni nguzo ya dini. Mwenye kuisimamisha sala huyo ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha sala huyo ameibomoa dini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake yaliyo sahihi ametuagiza watoto wetu watakapofikia miaka 7, umri wa miaka 7, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kuwafundisha ni salah. Katika riwaya mbili, riwaya ya kwanza anasema allimu auladakum as-salah wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu kusali pindi watakapofika miaka 7. Na katika riwaya nyingine anasema muru auladakum as-salah wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya salah pindi watakapofika miaka 7. Ndugu zangu, sala ndo kila kitu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na kwa mtindo huu ambao tunaenda nao, wanapofika miaka 7 tukawatengenezea program maalum ya kuwafundisha sala, tuna hakika huko baadaye tutakuja kupata kizazi chema, watoto wema, vijana wema na wazee wema. Tuseme insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, waamrishe watu wako, familia yako waamrishe kusimamisha sala, nawe Muhammad endelea nayo. Wazazi, walezi, wasimamizi wa familia, tumeagizwa sisi familia nzima tuwaagize, tuwaamrishe, tuwasimamie waswali, nasi pia tuendelee na suala zima la ibada hiyo ya sala. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila isipokuwa waje waniabudie mimi. Hapa mimi nina swali kwa wazazi wa kiume na wazazi wa kike, ambaye atanijibu naomba anijibu kwa ishara, kwa kunyanyua mkono, wala asitoe sauti. Ni nani kati yenu, wazazi wa kiume, wazazi wa kike, ni nani kati yenu anatamani siku ambayo ataondoka duniani amwache mtoto mwema atakayemwombea daiman wa abadan? Man minkum yatamanna ba'da mautih an yatruk aulad salihin yad'una lah. Huku yaonyesha kina baba umesema natamani kuacha, na kina mama, na Allah ajalie watoto wetu wote wawe watoto wema. Ndugu zangu, Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwana wa Adam atakapofariki amali zake zitastop, akaunti yake itafungiwa ila mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqa jariya, sadaka endelevu, kama vile umejenga msikiti, umejenga madrasa, umechimba kisima, umewajengea mayatima, umewajengea wajane, umefanya jambo la kheri endelevu. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu yenye manufaa. Mtoto wako unamleta aje asome, Atasoma akapata elimu yenye manufaa, kisha elimu ile akaiendeleza katika njia za kheri, fungu utalipata wewe mzazi uliyemleta, na walimu pia watapata fungu hilo. Kisha mwisho akasema Mtume, au waladin, au mtoto. Mujarrad walad kida la, au waladin, au mtoto. Mtoto wa aina gani? Salihin, mtoto mwema. Sharti la mtoto ndugu zangu awe mwema. Wazazi wengi tunapoomba watoto tunasahau kuomba watoto wema. Utasikia kina baba, ya Rabbi nipe kidume, ya Rabbi safari hii nipe kidume, ya Rabbi. Unaweza akampata kidume akaja kuwa panyarodi, waliyadhu billah. Sema ya Rabbi nipe mtoto mwema, kizazi chema. Omba kilichokuwa chema, hata kama kitakuja kuwa ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Sisi tuliahidi na tumetimiza. Tuliahidi kuleta programu hii leo tarehe 7 mwezi huu wa 9, tumekutana ndani ya jengo hili la Al-Hikma Primary, wazazi ambao na watoto ambao wanasoma darasa la kwanza na la pili waliofikia umri wa miaka 7. Tumetokea katika semina ya takriban ya siku 5 mpaka 6 ya kuwafundisha watoto namna ya kutawadha kiusahihi na kusali kiusahihi. Sisi tumeitahidi, tumefanya. Yawezekana watoto wetu hawajapata kujua ibada hii kwa 100%, yawezekana. Lakini pia yawezekana wako ambao wamepata kuifahamu kwa 100%. Sisi tumetekeleza, yaliyobakia sasa ni juu yenu wazazi. Illi alaina addena, kilichokuwa juu yetu sisi tumekitekeleza. Ni wajibu wa wazazi sasa kuwasimamia watoto waweze kusimamisha sala na kuendeleza haya ambayo wamefundishwa na walimu wao takriban kwa wiki moja. Tuko pamoja wazazi eh? Ikifika time ya sala, ninakuomba kwa heshima na taadhima, nyumbani kama TV izime, kama kila kitu weka pembeni, waambie chukueni udhu tuje tusali. Akiona mtoto baba analishikilia hilo, mama analishikilia hilo, hakika tutajenga watoto wema. Lakini adhana kunaadhiniwa, baba anakwenda kuswali peke yake, anamwacha mtoto humo peke yake. Mama pengine ataswali chumbani peke yake, mtoto hana habari, baba kaenda kuswali, mama yuko chumbani anaswali, au pengine mama haswali au baba haswali. Huu utakuwa ni mtihani mgumu sana, na mtawapa tabu sana walimu wetu ambao wamelianzisha jambo jema kama hili. Ndugu zangu, mzazi mmoja hapa amesema semina hii ingelipendeza ingelichukua wiki 2. Ni kweli kabisa. Tulitamani wiki hizi 2 ambazo shule imefungwa, walimu wangelitumia wiki 2 nzima kuwafundisha watoto wetu. Lakini Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo sisi tunasema huu ni mwanzo, na kila tutakapopata fursa biidhni Rahman tutaendeleza hili jambo jema kabisa. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru walimu wangu kwa dhati kabisa. Hakika mmefanya jambo kubwa sana. Kama alivyotangulia kuzungumza katibu Sheikh Abbas Makbul, huenda zoezi hili kwa nchi yetu bado halijaanza kufanyika. Zoezi letu lilikuwa likisema balaghtu sabia wa badatu usalli, nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Na mimi leo nilikuwa miongoni mwenu, tulikuwa kwenye mabomba kutawadhia, nilikuwa naangalia mwanangu anavyochukua udhu. Palipobakia na mimi nitaendeleza kama mzazi, na walimu mmefanya kazi kubwa sana, na kupongezeni kwa dhati. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri. Kama mlivyotusaidia kuwanyoosha watoto wetu, Allah wanyoshee na nyinyi watoto wenu na vizazi vyenu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba tuchukue muda mfupi kumaliza hii shughuli, lakini nawatangazia Disemba tutarudia tena kufanya zoezi hili, ili mradi tuhakikishe watoto wetu Wa improve kwa 100% na wapate kujua kuswali kwa 100%. Na si vibaya kwa yule mzazi ambaye atapata certificate leo mtoto wake kaandikiwa jayyid au jayyid jiddan, lakini akatamani Disemba mwanangu pia arudie zoezi hili, si dhambi, mrudishe tena, kwa sababu sisi lengo ni kuwalea na kuwakuza na waweze kuielewa vizuri sala. Sala ndiyo mama wa ibada zote za Kiislamu, na sala ndiyo nguzo kuu ya Uislamu katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza nyinyi wazazi wa kiume na wa kike kwa kuitikia wito huu na kuwaleta watoto wenu kuja kushiriki katika zoezi hili adhimu, adimu na muhimu. Allah walipe kila la kheri. Ukitaka mtoto wako aweze kuswali, fanya mambo makuu mawili. Mangapi ndugu zangu? Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mfundishe kuswali, kwa sababu kama mtu hajui kitu hawezi kukipenda wala kukithamini. Man jahila shay'an adah, atakayekosa kukifahamu kitu fulani rahisi kukidharau na kukipiga vita. Kwa hiyo leo sisi tumewafundisha kwa kiasi ambacho Allah amewajalia walimu wetu. Jambo la pili, dua. Wazazi tuwaombee watoto wetu dua. Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa kumalizia katika suratu Ibrahim, alikuwa akisema rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati. Naomba wazazi dua hii tuihifadhi, tuseme rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati. Hii dua isome kila unaposwali, unapoomba, unapoombea watoto wako, isome dua hii. Nabii Ibrahim anasema rabbi ja'alni, ewe Mola nijalie mimi Ibrahim, muqima sala, niwe mwenye kujalie kizazi changu pia kiwe kizazi chenye kusimamisha sala. Nabii wa Mungu anaomba msaada kwa Mungu amjalie aweze kusimamisha sala yeye na kizazi chake kwa ujumla. Allah tuhifadhie vizazi vyetu, aijalie viwe kizazi vya kheri na baraka. Allah awasaidie watoto wetu na kizazi chetu kiweze kusimamisha sala tano, kiwe kizazi chenye kumcha Allah, chenye kujua Qur'ani kisawasawa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizazi chenye hishma, adabu na maadili mema. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.